Na sasa nataka nichukue nafasi hiyo kwa sababu siasa sasa tunaelekea, tukimaliza ndio wadosi waingie wa serikali. Kuna kiongozi wetu hapa Kakamega, pia ni wakili, pia ni party leader. Sisi tunampenda sana na ni rafiki yangu wa miaka mingi kabisa. Najua hao watu wote wanangoja wamsikize kidogo. Profesa Wajackoyah, karibu ndugu yangu mkubwa, kuja. Huyu ni party leader, huyu ni party leader wa Roots Party. Pia yeye ni presidential candidate.
Thank you, thank you very much. Asante sana, yale uliyosema hapa ni ya ukweli. When your son died, we did what we could do in the US and we returned him home. Now, Mheshimiwa Mudavadi, a man I've never and I will never wrong until I die. Mheshimiwa Moses Wetangula, Bwana Igonga, Governor Barasa, my uncle Governor Otuoma, Governor Sakaja, ingawa huchukuingi simu za watu, Mheshimiwa Atwoli, mawaziri wote walio hapa, Amina, Moses Kuria rafiki yangu, na tena Mheshimiwa Wetangula mwanevu, mimi yangu sio mengi. And of course with the judges, I will come back to you in 1 minute. You are doing us good in this country and you ought to be given enough resources to make sure that you implement justice. Could you take this message of condolences from the Right Honorable Raila Amolo Odinga? Baba amenituma akasema kwamba ukifika pale, hata kama vile umevaa kama wazimu, wakuombee uvae suti, lakini waelezea kwamba wako na mheshimiwa na wa DPP Igonga. I've known you. I wouldn't want to go in details, but I think you got the right job. You deserved it. I met you through my practice and I saw what you did, though I'm gagged from speaking about judiciary or any matters that are in court or are in court before. I stand here to ask my fellow lawyers that this kind of congregation is good because it makes us to see those who don't take our phones. Na pia nimesimama hapa kuwaelezea kwamba mwaka 2027 I will be on the ballot again. And I'll represent those who want to represent. You can join me, you can fight with me. This seat must be claimed, it's not given. Mheshimiwa Mudavadi, I've known you for so many years. I pay tribute to you as a gentleman. You are one of the most gentle people I've ever met for the years we have been together. And sooner or later, we'll welcome you officially. I will welcome you. Kwenye bantu baluya bose balenje moyo nguku mwana Mudavadi. Mudavadi ako na roho safi. Mudavadi hana matusi kama sisi. Mudavadi huwa anasikiza watu vizuri. Mudavadi hapigi watu na mawe ukienda kwao. Mudavadi has shown gratitude, humanitarian attitude. I wouldn't want to say much, but I'm here to mourn the mom of my friend. Even though your job is very sensitive, we know that you are there. The commandant of GSU, Mr. Langat, I thank you very much for speaking for the police because I was one of you. Na wale askari wote ambao wako hapa kule nje, najua wakati wote watu wakitumana risala za rambirambi na nini, people forget about three people: a cook, a grave digger, and a police officer. Thank you very much, and time will come when I will speak again. Mine was just to come and attend this honorable funeral. Also get a message of condolences from my friend Governor of Siaya, James Aggrey Orengo. I was traveling to him to Uyoma, but I excused myself to come here. Asanteni sana na Governor Barasa, asante. Ma MCAs wote kama niliwakosea, mnisamehe, fanyeni kazi na Barasa. Asante sana.
Asante sana kiongozi wa chama cha Roots Party, Wakili Profesa Wajackoyah. Profesa Wajackoyah alipokuwa akiongea, katibu mkuu wa chama cha UDA Mheshimiwa Seneta Cleophas Malala aliwasili. Karibu sana ndugu katibu. Mniruhusu sasa, kabla ya kuendelea na kitengo hicho, nimuite ndugu yangu Renson Ingonga, kiongozi wa mashtaka ya umma, kwa dakika moja apitishe ujumbe fulani. Kwaya ya kanisa, wimbo mfupi wakati Renson Ingonga anapokuja. Jesus on the final say. Jehovah has the final say.
Oh, yeah. Don't break down.